Huyu alikuwa anakula tu pesa.
Na si mawe ndio hii nimemwaga. Unajua hii mawe roli moja ni pesa ngapi?
Hii ni mawe hii ama ni takataka hii?
Wewe unajua hii roli moja ya mawe ni pesa ngapi?
Wewe ona vile hizo vitu zimemea, hizi mawe zimekaa hapa sana.
Ni mamiba tu ndio ziko hapa.
Na si unaona ujenzi nimeanza kule chini. Ujenzi ndio nilikuwa nimeanza kuinua kule chini.
Hadi ulikuwa umesema umefence hakuna kitu.
Ujenzi si ndio huo huko chini.
Wapi?
Mbona hamkumalizia
Hiyo kitu
Ya kufensi iko, tunaenda ya kufensi iko, ya kufensi iko juu.
kujenga? Sasa hapa ulianza kununua materials, ukaharibu pesa, alafu haukujenga.
Huku. Sasa ulinunua hukumaliza ukaruka ukaenda
Na siashukuru Mwenyezi Mungu maanake amepata kiwanja na kuna kiwanja ingine. Na ako na gari.
So Angie, wewe ile information ulikuwa umepewa, ulikuwa unajua hapa kuna ploti?
Kila kitu nilikuwa najua penye tunanunua inajengwa. Na unaona kama ile yenye anasema inakaa ni kama hadi kuna vitu zimemea like si kaa ya saa hii.
Oh. So Mama Spice inaanzia na huko?
Inaanza chini kabisa. Unaona mahali nilianza? Hiyo ni foundation.
Haya, tutoe hizo vitu. Haya, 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 haya.
Okay.
Acha mimi nikutengenezee huyu msichana.
Ndio, nitashukuru sana.
Tengenezea huyu msichana. Bora kitu ya maana ashike kanisa. Amuombe Mungu. Na maisha yake itakuwa mzuri. Sasa msichana utanisongea hapa, utasimama hapa.
Poa. Umekuaje? Poa, uko poa. Umekula? Uko sawa kabisa. Unaendelea fiti? Nilikuwa nataka kukuambia I'm so sorry. So sorry, sawa. Kwa hizo vitu zote nimekufanyia. I'm so so sorry, sawa. Sikuwa nataka kufanya hizo vitu zote venye nilikuongelesha vibaya, venye nilikukataa ile siku kwa airport, hizo siku zote hadi vile uliletwa home, venye walikukidnap. I'm so so sorry, sawa. Sikuwa nataka hiyo yote, sawa. Hey, utanisamehe?
So,
Kuniachilia.
Sikutaka nikuachilie.
Mbona?
Bado nilikuwa nataka nikutumie tumie kwanza.
kwa nini?
Si nimtumie tu.
Unataka kumtumia mpaka lini?
Nikimwachilia atadaisha mali yake na mali sitaki kurudisha mimi.
Lakini si ulikuwa umesema utarudisha initially, na unajua sahii si ati tunabembeleza ama nini.
Si tafadhali, sijakuita.
Tuko na mkuu hapa, so hatukusikii. Ati sijui mali huwezi rudisha ama ulikuwa unasema aje?
Ongea sasa. Si ulikuwa unaongea sana. Sema yote.
Siongee, kiburi yote imeenda wapi? Majivuno yenye ulikuwa nayo
Bado uko na kichwa.
sasa imefika mwisho.
Warudisha mali.
Na before tuanze kutembea, Angie, kuna kitu maybe unaweza kunataka kuambia daktari na watu wengine hapo nje?
Naweza taka kuambia kwanza babu asanti sana. Asanti sana kwa hizo vitu zote. Juu kaa si yeye singekuwa nimefunguka macho na singekuwa nimeona hii vitu zote. Na pia Maggie pia vile tu alinipost kutoka mara ya kwanza na kuja Kenya. I think it was a sign nikuje nitolewe tu penye nilikuwa nimewekwa. Like niko grateful kwa kila kitu.
Juu Mama Spice hapo initially si ulikuwa umesema mpango wako ni kukamua Angie kabisa alafu mumuue. So unaona sasa sahii umeokolewa na daktari. So mi daktari nakushukuru on behalf of Angie, on behalf of Cliff and on behalf of Cliff's family na kina Maggie wote tunakushukuru.
Haya, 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 asanteni pia nyinyi kwa kuniita, kwa kunipea kazi. Acha mama tupeleke kwa shamba tuone matokeo.
So ni sawa, alafu ulisema kazi unafanya mahali popote huko.
Mahali popote.
So wacha sisi tuende tu recover mali. My people, wacha tuende tuoneshe hiyo shamba mali iko. Inaweza kuwa long trek, so hatuwezi wa take through all that. So wacha tu tuende, alafu tukifika huko camera on. Please don't forget to like, share and subscribe mazee. Asanteni. Umetuleta hapa, so hii ni one of the lands zenye mko mmeacquire through Angie's nini money. Na inaanza wapi?
Kutoka hapa hivi kuteremka kwenda kufika hadi chini mpaka kule chini na hizi mawe pia ni mawe zake hizo.
Hiyo yote yenye nilikuwa nafanya hadi hakuna, nilikuwa nadhani hadi umejenga hapa.
Na si unaona tumemwaga mawe.
Hakuna kitu. Mawe peke yake hadi zinakaa zimekaa hapa sana
Si unaona tumemwaga mawe.
Mawe yenyewe inakaa hata si ile classic.
hadi vitu
Huyu alikuwa anakula tu pesa.
So
Na si mawe ndio hii nimemwaga. Unajua hii mawe roli moja ni pesa ngapi?
Hii ni mawe hii ama ni takataka hii?
Wewe unajua hii roli moja ya mawe ni pesa ngapi?
Wewe ona vile hizo vitu zimemea, hizi mawe zimekaa hapa sana.
Ni mamiba tu ndio ziko hapa.
Na si unaona ujenzi nimeanza.
Kule chini. Ujenzi ndio nilikuwa nimeanza
Na mbona
Hadi ulikuwa umesema
kuinua kule chini.
hamkumalizia?
Ujenzi si ndio huo huko chini.
umefence hakuna kitu. Ah, wapi?
Mbona hamkumalizia
Hiyo kitu tunaona inakaa imekaa
Ya kufensi iko,
kujenga?
sana.
tunaenda ya kufensi iko, ya kufensi iko juu.
Sasa hapa ulianza kununua materials, ukaharibu pesa, alafu haukujenga.
Huku. Sasa ulinunua hukumaliza ukaruka ukaenda uka.
Na siashukuru Mwenyezi Mungu maanake amepata kiwanja na kuna kiwanja ingine. Na ako na gari.
So Angie, wewe ile information ulikuwa umepewa, ulikuwa unajua hapa kuna ploti?
Kila kitu nilikuwa najua penye tunanunua inajengwa. Na unaona kama ile yenye anasema inakaa ni kama hadi kuna vitu zimemea ile si kaa ya saa hii.
Oh. So Mama Spice inaanzia na huko?
Inaanza chini kabisa. Unaona mahali nilianza? Hiyo ni foundation.
Oh.
Nilianza chini kabisa. Sasa nilikuwa nataka nipandishe kwanza nusu nyumba za kurenti.
Na sasa na mbona hukuambia huyu ati ni foundation na si alikuwa anajua ni mjengo tayari ishamalizwa?
Hizo pesa zingine mlikuwa mnafanyia nini?
Ilikula. Zingine niliweka kwenye account.
Sasa unaona mnakula nyinyi ni matapeli, kwa hivyo mnakula kula tu pesa za watu.
Zingine ziko kwa account.
Eh?
Zingine niliweka kwenye account.
So hizi mawe zilicost pesa ngapi wewe kununua?
Si moja ni 20,000.
Eh.
Kwani alikuwa anatuma pesa ngapi kila mwezi? 50,000.
Eh.
Kwani alikuwa anatuma mamilioni ya pesa? Si 50,000 kila mwezi kila mwezi. Alikuwa ana expect kwa mwaka mmoja alikuwa ana expect apate magorofa.
Si kila mwezi unaweza pata wiki?
So anadanganya.
Hapana, anadanganya juu na nashangaa mbona ameanza kukua hivyo tena.
Wewe ulikuwa unatuma 50,000 kila mwezi.
Si niliwaambia naweza tuma hii wiki, nitume hii wiki kama 40
Kwa hiyo 50,000 ulikuwa una expect nikae njaa, nilale njaa, nisile, nisijiwekee kitu.
Eh.
and then nikaekaeka after 2 weeks naambiwa
Shukuru Mungu.
Utume ingine 100.
tena natuma ingine. Kila saa natuma tuma pesa.
Juu sasa hizi
Nauliza inafanyiwa nini? Wananiambia kuna vitu tunatengeneza, kuna vitu zinajengwa.
Hii kiwanja yenyewe ilibeba milioni 3.
Ona.
Na ameenda majuu miaka karibu 3.
Kununua ilikuwa milioni 3.
Ni tatu.
Ilikuwa milioni 3. Hii ni plot. Hii sio shamba, hii ni plot.
Na hizo pesa zote nimetuma.
Milioni 3. Milioni 3 nikamwaga mawe.
In a month I can send maybe 200K in a month.
Nikaleta na roli ya kuchimba ya kuanza foundation.
Na alafu anasema hivyo.
But hiyo milioni 3 ulitumanga once ndio buy shamba.
Ndio jenge ya shamba, ya shamba.
Na si amepata kiwanja na kuna kiwanja ya pili nimefence.
Lakini wewe ulidanganya. Unaona, ungemwambia tu vizuri hiyo plot si ati imemalizwa, tuko katika jua hapa ni mamiba tu, hata hatuwezi enda hadi huko. Hakuna kitu inaweza
Sasa mlikuwa mna expect mimi nilambe mamiba.
Na sasa mbona hukuendelea ujenzi tu imalizwe?
Sasa wakati kunanyesha huwa kunaota majani. Sasa majani mimi nilikuwa kila siku niko hapa nafyeka nafyeka nafyeka.
Si unafieka, si ulikuwa unaniambia zinajengwa?
Na si ndio nimeanza ndio ile foundation.
Umeanza lini hiyo? Inakaa ya hadi si ya juzi.
Haya, ingine nimefence huko.
Inakaa kitu ya kitambo sana.
Nimefence huko.
Magi ni mchezo wa town hii.
Nishaanza kuonyesha utajiri wenu, mnaanza kuniletea maneno. Tupandishe huko juu, ingine nimefence na ukuta kama hii. Nafikiri hapa nilimwaga maroli ngapi ya mchanga, maroli ngapi ya mawe.
Magi, huu Mama Spice alikuwa anachezea sister yako tu mchezo za town.
Enyewe hapo naye alikuwa anachezwa, lakini
Hata shukuru Mungu basi amepata kiwanja.
saa hii nayo akubali tu juu sasa atafanya aje.
Ha? Hakuwa apate kama si ubabu tunamheshimu. Kuna mahali vitu amenishinda nguvu, hangepata chochote.
Bora anaonyeshwa viwanja zake maplots.
Mali yake nitampea yote. Nitampea mali yake yote.
Hiyo yenye imeisha, acha tu.
Hebu tusikize.
Sa hakuna kitu yenye anaweza fanya. Akubali tu.
Lakini daktari, tunakushukuru sana, bila wewe hatungeweza kurecover hii shamba. So pongezi kwako, pongezi kwa Mungu kwa kufanya, kwa kupea nguvu na kutuleta hapa, na umesaidia Angie sana, amerecover hizi mali eh.
Sasa mimi unajua mimi sipendi vitu za wizi. Ndio maana nimekuja kusaidia. Na shamba imerudi. Shamba kama imeibiwa mimi unaniambia. Narudisha shamba.
Oh.
Mahali ikiibiwa unaniambia narudisha mahali. Mimi sipendi wizi. Sasa mumesikia mama amesema ananiogopa. Ananijua.
Yeah, Mama Spice amesema we ni moto wa kuotea mbali.
Sasa yeye atuoneshe shamba zote, arudishe, atumie msichana title deed. Mambo itakuwa sawa pia kwake.
Oh, kwa hivyo wewe kazi ukipewa unafanya kabisa, unamaliza. Na tumeona kwa macho, si ati ni stori za jaba, tumejionea.
Nimemaliza hii. Haya, haya, haya.
So kenye tutafanya daktari, si tuende kwa ile shamba ingine juu najua mgongo sahii inaumia. Tuende kwa ile shamba ingine tuoneshe kidogo, alafu after hapo tutakurelease wewe uende, najua unafaa kutravel kwa kazi zingine, alafu tutanini. So my jamaa, wacha tuende juu ni some distance hapa venye Mama Spice alikuwa ametuambia initially. After hapo tuoneshe hiyo shamba venye iko, alafu after hapo tutamaliza, tuache daktari aendelee, alafu tuone venye kutakuwa.
Haya, tuendeni, mnanichelewesha mimi.
Lakini naweza taka tu kumuuliza kwa nini hii shamba mbona tu hangefanya venye tulikuwa tuna agree?
Sawa, acha tuende.
Mbona inafika place hafanyi vitu?
Sasa wewe utaanza kushinda ukinicontrol, ukianza kuniotolea amri zako na kuonyesha mali zako tumalizane.
Si ni maswali tu nakuuliza, si kukucontrol.
So Angie, wacha tu tuende, tuache arguments mingi.
Si akuwe mpole, mbona anakuwa mkali?
Siwezi kuwa mpole manake mali yenu nawapea yote.
Si haja yenu ni mali yenu.
Hakuna shida, si upeane tu na roho moja, unatupea kama umekasirika kasirika ndo iweje yani.
Sasa anakasirika na mali haikuwa yake.
Kenye najua na
Tuone kama nitawapea yote lakini itawasaidia.
kenye najua inaendelea ni juu daktari bado hajamtoa mapepo. Time atatolewa mapepo mambo itakuwa poa.
Haitawasaidia, nawapea mali yenu lakini haitawasaidia.
Wacheni tuende majamaa, wacheni tuende.
A few moments later.
Oh, so ni hii area hapa.
Eh, ni hii area.
Oh, na si nilidhani kuna ujenzi inaendelea hapa, kwani ilikuwa tu stori za jaba.
Nilijenga ukuta kwanza.
Na unajenga ukuta na hakuna, alafu ukasimamia hapo.
Eh, nilijenga ukuta ndio sasa nianze kumwaga mawe.
Oh. Wewe ulidhani ni ujenzi bado kama ile ingine.
Unaona hii wall inakaa dini ya kitambo. Si ametuambia amemwaga sijui nini nini na unaona vile iko plain. Hadi watu wanaweza ingia wafanye kitu wanataka kila mahali. Na unaona hii wall ni kama imejengwa kitambo. Unaona hadi hizo vitu zimemea already kwa karibu na ukuta.
Hiyo limekaa. Mama Spice, hii ni size gani ya land?
Hii ni 50 by 100.
How much?
Milioni 5.
Oh, na I'm sure ulituma pesa mingi more than hiyo 5 million. Kwa hiyo kumaanisha ulituma if more than that ndio ujenzi iendelee.
Si nimekwambia wananiambia kuna kitu inaendelea wanafanya hivyo.
Na ni stori za jaba tu. Oh, so Mama Spice, mbona unakula pesa za msichana?
Si ukula pesa hiyo msichana. Angalia, unafikiria hizi ni mawe hizi. Zimebeba maroli ngapi?
Lakini si
Hizi maroli zimebeba ni maroli ngapi hizi?
Lakini wewe mbona unasema aje?
Huyu mama anakaa mtapeli.
Si umeniambia ati ulikuwa ushaanza kila kitu.
Sasa si hivyo nilikuwa nimepandisha ukuta ndio nianze kujenga.
Kila kitu iko.
Huyu ni
Hapana.
Kama hapa ni milioni 5, chini ni milioni 3.
mtapeli huyu mama.
Hiyo ni milioni 8. Kwani ulikuwa unatuma tu pesa kila mwezi kwa wakati mwingine pia ulikuwa unakaa.
Si ndio? Kwani mbona unaruka story na ni unajua nilikuwa natuma pesa kila saa?
Wewe ridhika, si nimesha kuonyesha
Oh, na.
Hakuna kuridhika.
maploti zako. Ridhika na yenye umepata.
So daktari, sisi tunakushukuru sana kwa sababu umefanya turecover shamba, umefanya turecover vitu mingi sana. Umesaidia pia Cliff akarudishiwa pesa. So tunakushukuru sana. Najua umeinama sana sababu ya mgongo, lakini si tunaweza kurelease unless kuna kitu mtu anaweza kuwa anataka kuambia daktari hapa. Kuna mtu anaweza taka kuambia daktari kitu?
Mimi na kama Mama Cliff nataka kumshukuru daktari kwa muda huo wote aliotusaidia. Pesa yetu, mali yetu ni kama imerudi kwetu tu. Tunashukuru sana.
Magi, kuna message kwa the powerful man?
Zaidi ni kumshukuru tu manake kama si yeye hatungeweza kurecover hii mali ya sister yetu na amestruggle hiyo miaka yote ndo aipate. So tunashukuru na tutazidi tu kushukuru na in case of anything tutamtafuta.
Na Angie?
Sitaka kumshukuru juu amenifanya nikafunguka macho, nikaona kila kitu, sahii inaendelea vizuri, at least nitapata mali, najua hadi leo nitakuwa na amani nikienda kwa nyumba. Namshukuru sana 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 kwa kila kitu.
Na Zaya, kuna kitu unaweza kuwa unataka kuambia daktari?
Hapana.
Oh, lakini unafurahi mami sahii mmereunite, unafurahi mko na mam sahii.
Eh.
Naona hadi umevaa specs zake.
Mm.
So daktari, si wewe tunaweza kurelease and then na before utoke, ili mambo ya title deed tutafanyaje ikileta kizungumkuti hapo mbele?
Haitaleta kizungumkuti. Atarudisha, anajua hata yeye. Kesho ataleta title deed. Atampelekea hadi kwa nyumba yake. Kila kitu pesa amrudishie.
Oh,
Tumerecover shamba tulikuwa imekula pesa mingi.
hiyo kweli kweli.
Hizo zingine ni ndogo ndogo atarudisha. Sasa mimi naondoka. Naomba kila mtu ashike kanisa, kila mtu apende Mungu.
Na in case kitu inatokea tutakuita.
Haya.
Angie, in case mambo ya title deed imeleta kizungumkuti, si utapigia tu daktari, si uko na contact yake?
Nitampigia.
So daktari, asante sana, tunakushukuru sana. Endelea na hiyo roho, endelea kusaidia watu na
Haya, asanteni. Haya, tutaonana siku ingine.
tukiwa na issue tutakuhitaji, tunajua unaweza fanya mambo ukiwa mbali, lakini tukiwa na issue tutakupigia tu daktari.
Haya, asanteni.
Asanteni sana na Mungu akubariki.
Haya.
So Mama Spice, hapa ni kama ulikuwa unacheza mchezo wa town hapa, tukue tu serious, si ndio?
Basi ako na gari zake mbili.
Hizo gari hujaleta, ulisema unajua usipoleta pia tutakuitia ule mtu bado.
Si gari nitaenda kuwaonyesha. Eh, ni sawa, gari zake ako na gari zake mbili.
Nini zingine unaweza taka kuambia your former mother in law briefly?
Hadi sijui nimwambie nini juu ukijaribu kumwambia kitu bado kiburi iko juu. Unajaribu kumweleza pesa yote umekuwa ukituma, anasema hakuna pesa nilikuwa natuma, natuma sijui 50,000 per month na hiyo ni nini?
Hiyo ni Mbona uko na joke na utatumaje 50,000 na shamba inabolewa na 5 million?
Exactly.
But ni sawa tu Mama Cliff. Say anything, maybe kuna kitu ungetaka kusema before tuende?
Mimi cha kusema nitasema tu nashukuru Mungu kwa umbali huu aliotufikisha. Tumepata kurecover mali yetu
Kwa juu ya daktari.
kupitiana kwa daktari. Na pia bado chenye tunangoja ni title deed. Nataka tu msichana wangu apate title deed yake ili na yeye roho yake ikuwe na amani.
Maggie, if hii moment unaonaje hii moment?
Yeah. Sahii sisi hatuna la ziada zaidi tu tunashukuru, na ningependa kumuuliza kama ulikuwa unatumiwa pesa na ujenzi haikuwa inaendelea, hizo pesa zenye ziko kwa account, kunaweza kuwa bado uko na pesa zingine hivi ziko kwa account hazijatumika, cause hauwezi sema unarudisha nini plot peke yake ama magari peke yake, cause hizo gari si zinafanya kazi na kila siku zinaingiza pesa. Lazima ikuwa kuna pesa huo una save.
Na si alituambia kwa ile shamba tukiwa pale alisema aje zingine ziko kwa account na zingine nini amekula.
So
Alafu si unaona vile anatudanganya, mara anasema sijatuma, mara nimetuma, mara anakula, mara anaweka kwa account.
Aweke vitu wazi hapa, tujue tukitoka na hapa ni shamba unapeana, pesa yenye iko kwa account pia unapeana kila kitu.
200,000 ndio iko kwa account
So hiyo 200,000 I think uta
peke yake.
hata kama ni hiyo 200,000
Kwani gari haziendagi garaji?
lakini si hizo pesa utarudisha.
Wacha hizo. Zenye anasema tu ako nazo atarudisha nayo.
Gari namrudishia
Rudisha.
Atarudisha tu.
Na hizo pesa ziko kwa account lazima Angie arudishiwe.
200,000 nampea.
Oh, juu unajua usipompea kitu itakufanyikia.
Ah, nitampea 200,000 yake.
So ni hivyo tu. So Angie, wewe ukipata pesa unaweza endelea na ujenzi hapa, huwa tukurudishia zile pesa iko ako amebaki nazo kwa bank, hatutaki kuvurutana sana. Juu naona ni shamba poa, si shamba mbaya, iko karibu na barabara, ni prime property. So kenye tu tutafanya, mi naomba tunaweza endelea na kukiwa na issue utaniita, kukiwa na issue hata kama huwezi ni reach uta reach Maggie. Alafu si Maggie, ukiwa na issue utaniambia.
In case of anything tutakutafuta tu, lakini so far pia tunashukuru. Leo umetusaidia sana.
Asante, asante. Na pia ukiwa na issue akileta kichwa kidogo utaita nani, utaita daktari alafu atadeal naye.
Sasa wakati nitakuwa nimewapea pesa zao, ni wapi na wapi sasa sisi tutakuwa tunapatana? Pesa zao nitakuwa nimewapea, tumemalizana.
Ah, ni sawa tu, ni sawa tu. Wacha my people, wacha tuende, alafu in case of anything tuta update mazee. Na before tuende mbali, make sure to like, share na subscribe to our channel na tutafurahi sana. Adios.